Ya kucheza bila mashabiki kwenye mchezo dhidi ya CS Constantine. Ilikuwa ni adhabu ya mechi mbili, mechi hii ya mwisho hatua ya makundi pamoja na mechi moja hatua ya robo fainali, lakini wameomba, kwa hiyo adhabu imepunguzwa kutoka mechi mbili mpaka mechi moja dhidi ya CS Constantine. Lakini taarifa inasema, taarifa ya Simba inasema bado wanaendelea kushughulikia kuhusiana na hii taarifa ambayo imekuja kwetu. Kwa hiyo taarifa ambayo ipo sasa hivi ni hiyo ya Simba kuweza kufungiwa mashabiki kuelekea mchezo huo. Lakini mashabiki ambao tayari walikuwa wameshanunua tiketi kwa ajili ya mchezo huo,
Hata tayari tiketi zilikuwa zimeweza kuuzwa.
yes, na zilikuwa zinaenda vyema sana, zitatumika kwenye mchezo unaofuata wa hatua ya robo fainali.
Sasa.
Kwa hiyo hakuna ambacho kitaharibika.
Kwa sababu tuna uhakika wa robo.
Lakini tukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa nyingine kubwa ambayo pia ilitoka jioni ya jana, taarifa kutoka CAF pia kuweza kusogeza mbele michuano ya CHAN ambayo ilitarajiwa kuanza Februari mosi mwaka huu wa 2025. Na kama ambavyo tunafahamu, Tanzania, Kenya na Uganda ndio waandaaji wa michuano ya CHAN. Kwa hiyo taarifa inadai kwamba baadhi katika hizi timu tatu kuna timu ambayo kuna nchi ambayo katika nchi tatu, kumradhi, sio timu, kuna nchi ambayo haijakamilisha miundombinu, lakini pia eneo la viwanja, hospitali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kusogeza mbele michuano hii ya CHAN mpaka mwezi Agasti 2025, ambapo pia ligi kuu soka Tanzania bara kama ambavyo tunafahamu ligi mbalimbali zinamalizika mwezi wa 8. Kwa hiyo wameamua kwamba CHAN ifanyike ikiwa ligi pia imetamatika. Kwa hiyo watu watakuwa hapo huru. Tutakuja kulizungumza kwa mapana yake, kwa maana tunavyozungumza kuna baadhi ya klabu ambazo kwa mantiki hiyo sasa ni rasmi ligi inaweza ikarejea katikati ya mwezi wa pili, lakini awali watu walikuwa wanafahamu kwamba ligi ni tarehe mosi mwezi wa 3. Kwa hiyo unaona
Ratiba imebadilika.
yes, kuna kama mkanganyiko hapa, kwa maana kuna ambao sasa hivi tunavyozungumza wamepewa mapumziko ya muda, lakini kuna timu ambazo bado zinaendelea na mazoezi ya hapa na pale. Kwa hiyo tutakuja kulizungumza pia, kuna namna baadhi ya timu zitaathirika kulingana na mabadiliko haya ya ratiba ya michuano ya CHAN, lakini pia tutakuja kuzungumza kwa maana kwa Tanzania hapa Patrick Motsepe alikuja kukagua miundombinu kama unakumbuka.
Na mimi nataka kufahamu kwa sisi tumejipangaje.
Yes, alikuja kukagua baada ya mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Alikuja kukagua miundombinu ya uwanja, lakini pia mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa New Amaan Complex, lakini Meja Jeneral Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja ambavyo vingetumika kwa ajili ya mazoezi, pasina kusahau pia uwanja wa Gymkhana ni miongoni mwa viwanja ambavyo Tanzania sisi tulikuwa tupo tayari. Na hata kauli ya Gerson Msigwa ambaye ni
Msemaji.
msemaji wa serikali, lakini pia katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Habari na Michezo ameweza kuzungumza kwamba mpaka sasa sisi ilikuwa ni 95% ya kukamilika kwa baadhi ya miundombinu, lakini maeneo yote yale ambayo yangehusisha michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo tutakuja kulizungumza hapa, na kama tunakumbuka juzi pia ilitoka taarifa ya watu kujitolea kuelekea michuano hii ya CHAN, vigezo, sifa zote ziliwekwa hadharani. Kwa hiyo chambuzi la kimataifa yupo hapa kwa ajili ya kuchambua hiki ambacho kimekuja mbele yetu.
Sawa, sisi la ziada hatuna. Kesho pia ni siku Tutakutana hapa kuanzia saa 11:30.
Ndio.